Afrika ulio na jukumu la kufuatilia ujenzi wa mradi wa usafiri wa bandari ya Lamu, Sudan Kusini na Ethiopia umesema kuwa mradi huo umepiga hatua ya kuendeleza maendeleo katika siku zijazo. Akizungumza alipotembelea bandari ya Lamu, mkurugenzi wa shirika la NEPAD Samori Okwia alisema kuwa kuendelea kwa biashara katika bandari ya Lamu na ujenzi wa barabara ya Lamu, Garissa na Isiolo inayotarajiwa kukamilika baada ya mwaka mmoja ni hatua muhimu katika maendeleo ya mradi huo. Samori aidha ametoa wito kwa wawekezaji zaidi kujitokeza na kuwekeza katika bandari ya Lamu baada ya hali ya usalama katika eneo la kaskazini mwa nchi kudhibitiwa.
From the conversation and the engagements that we've had with all these three agencies and stakeholders, we are at a place whereby we can be very proud that we are making progress. We have the security apparatus in place. This corridor is no longer going to have issues around security. And I want to also invest, really, I want to impress upon the business fraternity, the investors, the private sectors, to start considering investing and doing business on the corridor, because the issue of security has now been taken care of. With regards to the infrastructure, we have had very good engagement with representatives from KeNHA, and they have assured us the quality of the infrastructure, specifically the highway, is going to be a highway of very high standard that can be able to handle whatever axles that are going to be on that route carrying cargo from the Lamu of Poti to the various destinations, including South Sudan and Ethiopia.
Kutoka Lamu mpaka Garissa tuko na kilomita 257 ambayo contractor alianza kufanya na tunaanza kurudia kwa sababu kidogo ilipatikana na hitilafu kidogo kidogo, lakini contractor amekubali kuanza na ameanza na tunatarajia itakwisha baada ya mwaka mmoja hivi.
Halmashauri ya bandari imejitayarisha kabambe kwa kuwa katika lengo letu kubwa ni kwa kupata biashara na nchi jirani ka Ethiopia na Southern Sudan. Hivi sasa timu yetu ilikuwa Ethiopia na tumehakikishia kwamba katika hizi miezi zijayo kuna mbolea itashukishwa katika bandari ya Lamu.
Na tukitoka huko tuelekee hadi kwenye taarifa.